All of you, thank you so much. Bye now. All right, all right, all right. All right, how are you, everybody? Give a big hand, a round of applause to Bina Band. Nani alisema mtu akivaa yellow lazima akuwe Mkamba? Ukamba nayo. All right, turn to the person sitting next to you, whichever side, give them a high five and tell them you must have been a beautiful baby, even if they don't look like it right now. First of all, I need to congratulate everyone who brought their kid during the Kids Festival. Kuna watu walikuja Kids Festival. Oh my goodness, what an event. We had an amazing time. But ile nimeona sasa we need to have Kids Festival ya watu wazima. Nilikuwa naona baba mzima, baba. Bouncy castle na wacha baba, wacha nikuonyeshe vile inafanyagwa. Wewe ndio unaingia unaacha mtoto hapa. Karibu ziharibike mpaka ile train. Kama ikufanyika siku zenyu, zilikupita zilikupi. But all the parents and the wonderful kids who showed up, thank you so much. Let's appreciate those who came and thank you so much for coming. So now, all the way from Kakamega, he is the face of communication of Kenya. Ametoka digital, analog tunaenda. Show your love for one and only Smart Joker.
Je.
Smart Joker.
Je.
Je, je,
Tumetoka. Je.
je.
Tuko. Je, twende. Twende. Aha. Tuko. Tumetoka. Tuko. Tuko digital, tuko digital. Asante sana DJ. Puo. Sasa a Rasta man never kill. Na ni ukweli. A Rasta man never kill. Hata kuchinja kuku, that is killing. Kwa hivyo hakuna siku Mluya atawahi kuwa mrasta. A Rasta man never kill. Hata ukiangalia vile wanavaanga, wanavaa tu jeans hivyo tu, wanavaa tu ile kuvaa tu shakhala pakhala. Yani they never dress to kill. Umewahi kuwa tu unatembea kwa njia unatamaka ukitafuta kazi mwenyewe kwa njia uko tu shughuli zako, alafu khanduranya khanapita, khanduranya ni kasichana katemu khanapita na gazeti kamevaa miniskirt, alafu hiyo gazeti inaanguka chini, unasikia "Sss, kuja uniokote hii gazeti." Alafu hata miniskirt zenyewe kuna wasichana wa kuvaa miniskirt, si ndio? Kuna miguu ya miniskirt tafadhali. Unaweka makatua kwa miniskirt. Makatua ni miguu ingine hivi, ile miguu ya nyechesi anasema ya nduzi. Msichana anatembea ni kama anacheza ndombolo, miguu ingine. Akiwa wasichana Waluya wenzangu, wachaneni na miniskirt. Miguu yani sikwembe ndumbu imetoka. Hiyo sio miguu ya miniskirt, wasichana Waluya. Hiyo ni miguu ya kukanyaka udongo wa kutengeneza nyumba. Mnashuka staili zingine mpaka mkikutana na wanaume wanadhani ni simba.
Nakwambia surprise. Ah, tata yangu sija kuchokoza, ni joke, sawa? I am the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra. Si tuonane.
From Nairobi Streets, show your love for MCA Tricky.
DJ kata sasa. Lakini Mungu wetu halali. Kuna kikitu nilikuwa nimeokota ile wakati ingine, siku hizi naijua. Naitawa laptop. Hii ndio inatusaidia sasa kusurvive. Hii kitu laptop iko na vitu nyingi sana. Hata niligundua baadaye ati bado iko na kompyuta yangu ndani. Inaitwa my computer. Hii kitu inatusaidia. Kuna kitu kingine hapa inaitwa Google. Inatusaidia kupata kama juzi tuligoogle chapati zikakuja hapa. Lakini sasa shida ilikuwa kuzichukua. Kitu sijui laptop juzi ikatutesa tena, inaweza kukutesa. Tunaichokora chokora mimi na John Test Base huko mtaani, tukashtukia imetuambia escape, tukatoka bio tukidhani ni makaju wa area. Hiki kitu hii, lakini pia inatusaidia sasa. Si lazima ati niwaombe hivi ati nikikuona. Tulichokora tukaichokora, John Test ni mujaja, tukajipata tumeunda kiinternet. Kiinternet chenye kinatusaidia kuwaomba pesa online bila hicho kiinternet kiko hapa. Kiko wapi hicho kiinternet? Hicho kiinternet ndio hiki. Mnakiona huko mbele? Kiko na rekodi ya watu wenye tuliomba hiyo wiki yote ilipita. Mnaona nani wa kwanza? Mnaona? Ati nani? Nataka muone vitu tunapitiaga tukiwaomba. Sasa hii inatumika hivi ati na nikiomba, ona kitu alituambia ati we toka hapa sina. Tukaachana na yeye. Tukaenda tukagugulu kamsupa kengine, tukaona aka kakona pesa. Kwenda kukaomba. Kai kakaanza kuniita mwizi, mwizi, mwizi. Mimi nikashakako nikatoroka. Sasa kuna huyu mnamjua Sonko, tulijua hawezi tuangusha. Tulimuomba hivi, unakafinya omba ndio hiyo 1000 shillings successful. Wapi makofi ya Sonko? Hiyo pesa ilienda kwa akaunti yetu. Akaunti yetu sijui ya Twitter. Ndio maana nashangaa siku hizi kwa Twitter ati chokora ako na followers wengi. Kumbe wanafuata pesa yetu. Sasa kiinternet kimerudi ndio hiki. Ndio tukaenda kwa anko mkubwa. Anko mkubwa mnamjua? Anaitwa Obama. Huyo ako tukaenda tukamuomba. Kitu ikatushangaza, inajiandika loading, loading. Hiyo inaweza maanisha nini? Na ukimwangalia hajafurahia sana, ni kama bado pesa yake ilifungiwa Chase Bank. Hata sasa ukiguza tena bado hiyo ya anko. Ukiguza bado inakuambia bado loading. Mimi nashangaa. Alafu achana na hapo chini kuna mtu fulani hapo tulipatana na picha yake akatushagaza. Kwa hivyo tukaamua tu, unajua si lazima uombe, tuliamua huyo tumlenge.
Asanteni sana.
I know my right hand iko na 200. Shikani tuwashane.
All right, ladies and gentlemen, all the way from Comedy Central, Massachusetts, United States of America, this brother, you all love him, you know him. Show your love for the very handsome looking, all the way from Kiambu. Show your love for Joro. Manjoro.
Haya.
All right.
We. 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 Twende DJ tafadhali, hatuna wakati. Yeah. Halo halo. Kitu ya kwanza, msiblame Harambee Stars. Harambee Stars wasikue blame. Unajua kazi unafanya inaweza kuonyesha kama unacheza mpira because of passion ama kwa sababu unatafuta unga. Ushasikia wachezaji wa England wakitangazwa line up? Unajua mtu anacheza mpira because anapenda mpira. We have Steven Gerrard at the midfield. Remember, Steven Gerrard is a lawyer. He has won 56 cases. He has lost none. We have Gareth Bale at the midfield. Remember, Gareth Bale is a banker. Harambee Stars ukisomewa kikosi unajua mtu anacheza mpira kwa sababu ya pesa. Haya basi, pale kiungo cha kati tuko na Shikokoti mchimba migodi maarufu. Yeah. Otherwise, halo halo. Wacha niwaambie, men, when a lady anakuletea hata kama ni kesi ya utoto. Just pretend. Pretend. Unajua niliona couple alikuja akafanyia bibi yake, bibi alikuja akafanyia mzee. "Honey, you forgot." Mzee yake ako, "What, honey?" "You forgot that today is my birthday." One thing mzee alifanya, alianza kulia. "Honey, I'm so sorry." Akapiga magoti kuomba msamaha. Hiyo kitu ikamotivate mamangu anaweza fanyia babangu hivyo. Akakuja, "Baba Joro." Ujinga alifanya, alichukua character yule mzungu. "Baba Joro, sema, you forgot." Nini? You forgot. Nini? Guess. Kufunga mlango ya choo. Hapana. Hiyo ujinga alifanya ni you forgot. Nini tena? Si uniambie ni nini? It's my birthday. Peleka utoto bafu wewe. And then men, siku ya harusi inakuanga siku ya the bride. You know, ukitembea hivi, make her feel so comfortable. Ukitembea hivi na bibi yako, inaitwa down the aisle. Ukitembea naye, make her feel comfortable. Make her feel unapenda wazazi wake hata kama huwapendi. Yeah? I saw a couple anatembea na bibi yake. Ambia, "Honey, just look at your father. So smart. Look at your mother. She looks like 23 years old. Very beautiful. Oh, your brother." Mpaka bibi anafikiria, anafurahia, anapenda wazazi wake. Harusi ya babangu ilikuwa na shida. Babangu anaweza kulalamikia kwa aisle. Tentere. Babangu akaingia kwa gai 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 gai. Mamangu ako ni nini? Nani aliweka baba yako tufu? Nani aliweka baba yako high table? Kuku zilikuwa mbili na namalizia mwisho. Now kiherehere ni mbaya. Kiherehere ni mbaya. Tumebebwa na matatu, alafu traffic police wakasimama wakasema kama hujafunga safety belt toka nje. Sio tukatolewa nje. Babangu kaanza kujifanya kiherehere. No nini? I know my right. I know my right. Na sitoki hapa. Polisi wa traffic wakatafuta backup kutoka GSU, wakapigia GSU wawili wakakuja. Babangu ako, ai! Hata mulete KDF, hakuna mahali mtanipeleka. I know my right. Do you know kofi ya GSU unapiga kwa upande unaisikia huku? Babangu alipigwa kofi. Pa! Umenigongea nini afande? Si unasema you know you are right. Hakugoja nimalize sentence. Nilikuwa namaanisha I know my right hand iko na 200. Shikani tuwashane. And you know Mungu, unajua Mungu akiumba ulimwengu aliumba poa.
You know, for a man kupata bibi, unamwonanga, unamkatia akiingia box, mnaoana, mnapata watoto, family na unlike animals. Ndio simba ipate bibi, kuna inaitangwa alpha male. Inakuanga na familia yake. Nao simba ingine ikitaka familia inakuja zinapigana. The winner anachukua bibi na watoto. Mungu angeumba binadamu hivi, kuna watu wangekuwa na take advantage. Unajua wakati tuko wanane na babangu tafuta vile atatuacha. Babangu ningekuwa naingia kwa nyumba anasema, "Hai, watoto wanane. Wacha nikapigane na jogoo na murale huko." Thank you, ladies and gentlemen, I love you.
Yes, Women Can, in association with Nivea Nourishing, the original body care.
Today is their show. We want to celebrate some special people. Number one, more power to the ladies. Our Kenyan ladies, Harambee Starlets. Hello? Harambee Starlets, sema Starlets. The girls are going to Africa Cup of Nations. Wapi nduru for the first time. For the first time. And do you know what will happen? If they win only 2 matches in Yaoundé in November, they go to the World Cup. Hello? Ba Kenya ndio hiyo. Hata mtu afanyaje? Hiyo inanisaidia aje? Kenya wins Boston Marathon. Oh, Kalenjin lazima washinde. So we need to be part of the success. Let me tell you, there's nothing as exciting as being happy about someone's success. When you see someone succeeding, ask yourself, how can I compliment you so that you move a step up? Because when they get blessed, you also get blessed, you know? Sawa sawa. So I want us to rise up on our feet. These girls have made history. For the first time ever in Kenya, we are taking a Kenyan football team to Africa Cup of the ladies, by the way. Kutoka historia itengenezwe. And we have so many ladies in the house. We have ladies in the house. Show your love for Harambee Starlets.
We all need love. We all need affection.
Hey, hey.
And the way that you're looking at me, I can feel a connection.
Harambee Starlets, what?
Unanibamba baby, kwanza unavyochekecha.
Hey.
Kinywaji kwa mkono na kibeti kwa bega.
Hey.
Juu siku hizi mademu wanapenda do na machali pia tunazo drama. Ya dunia ni mengi sana.
But wapi nduru ya Harambee Starlets?
No commitment mama, so nipe nafasi nikupe mapenzi yangu ya kiluya.
Hey.
Hallelujah.
And their coach is here. Oh, nakupenda.
Nakupenda tena nina imani sana, ushanitega, ushanitega, we only someone.
Hey, Harambee Starlets. Hey. Hey.
Nakupenda tena nina imani sana, ushanitega.
Hey. Hey, hey. Settle down. Harambee Starlets. Thank you. Let's appreciate them, ladies and gentlemen. Thank you so much. Oh my God. Come nearer, come nearer, guys. Come nearer. Kujeni karibu. Congratulations. First time in history. Tunaenda Africa Cup of Nations. Hey, hey, and there are ladies, by the way, I hope the president is watching this. Zile pesa ulikuwa patia Harambee Stars. Apatie nani? Starlets, uwaite lunch. By the way, kuna kitu nafanya. Naweza waleta. All right, so thank you so much. Who do I talk to? The team manager and of course their coach. Umo umekaa mbali sana. Ush, come karibu sana. And of course the captain. Come introduce to us your coach, your captain, and the goal scorer. All right? Sawa. Abi, karibu sana.
Thank you so much, Churchill, for having us.
Yeah.
Saseni. In front of you ni Harambee Starlets. With me here, this is Coach David Ouma. He's our coach, and he's also the head coach of Sofapaka FC. And then next to Coach Ouma, we have our captain, Ann Alwatch. Ann Alwatch is a defender and also a utility player. She can also play in the midfield, and she plays for Spedag FC Mombasa. And then we have Cherry Savilia. Avilia was our goal scorer on Tuesday. Avilia is also a student at Kemu University. And yeah, she's also a player of Mbotela Kamaliza.
Can we see the goal?
Ngoja, ngoja tutoke.
Mimi ukiangalia umri wako natosha basi kukuacha, lakini si wewe kuniacha. Na kwa hivyo nikikuacha mwenyewe unifunge, basi utakuwa umemwaga unga wangu. Mahali pazuri sana patamu. Basi ndio hao Kenya wanajaribu kufanya, piga! Funga goli! Goli tamu, goli safi, goli ambalo hawakuwa wanalitarajia wenyewe, lakini wamelitafuta. Piga pale ngoma kweli kweli, wanazikata. Timu ya taifa ya Harambee Starlets inabandua Algeria kutoka katika kinyang'anyiro cha kushiriki cha kuwakilisha taifa lao katika dimba la bara ambalo litafanyika Cameroon.
Hey, hey.
Yeah. Kidogo kidogo lakini angalau imekuwa
Hey, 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 hey. Harambee Starlets, eh! Harambee Starlets, ah! Harambee Starlets, eh! Harambee ah! Eh, ah! Eh, ah, eh, ah, eh. Hey, hey, hey. Did you see how the ladies celebrated? Nani alitoa shati? Mlisahau? Haki. Mlisahau muka. Hey, by the way, manager, did we mlikuwa mna expect to win hiyo game? Because niliona ya kwanza ya 2-2 very hard, but you are going to win in Algeria. Ya return ilikuwaje ya Kasarani?
Well, return haikuwa rahisi at all kwa sababu expectations zilikuwa so high na but wachezaji walikuwa highly motivated na walikuwa wameamua they'll do their very best to make sure that tuta qualify.
Yeah. Yeah. Right. Mulisapotiwa na gava.
Gava imetusupport sana.
Asante sana. Na ni nini hii Harambee Stars wanaume hawapewi mlipewa? Have you ever trained with Harambee Stars, by the way?
We've never trained with the Harambee Stars.
Must you train now? That's the secret. No wonder. Before you tell me what's next, ilikuwaje ukifunga hiyo bao? Uli expect ama uliangukia tu?
Ni kitu tumezoea. Si mara ya kwanza.
Wewe umefunga bao ngapi wewe?
Kwa national team hii ni ya kwanza, lakini mtaani hizo ndo vitu zangu.
Yeah. Makolanda. Kuna udem anacheza pro UG. Come, come, Mary. Kuna msee anajua kupepeta hapa mpira? Ah, what do you mean, Omera? What do you mean? Come. Come, come. Pigia huyu jamaa anafanana na brother yangu makofi. Haya. Utadunga mpira wewe. Patia huyu jamaa ball. Wapepete na Mary. Unaona?
Nataka apigiwe afanye hivyo. Mpigie ashike na mguu tuone. Oi, chacha, chacha, chacha.
Coaches, patia microphone. Osh, let's appreciate Osh, the only man in this team. So what's the future of these ladies? I want to know. If they win Yaounde Africa Cup, which they will. By the way, Algeria was training abroad. Professional. Wakuja kucheza na Harambee Starlets. Mademu wetu mazee wakajikakamua, kitu ina inspire tukarege kidogo. Maziwa, moral, ukikumbuka ile shida iko home unacheza zaidi, si ndio? So what's the future after Africa Cup of Nations? What happens to these girls?
Hii group yote iko hapa today, wakidecide wanakuwa fans wa Harambee Starlets na wanakuja stadium na wanapay properly, then these girls tutakuwa tunaona ya sympathy, watakuwa na get something with what you are doing kwa stadiums. So sisi tunataka mafans wote mkuje mcelebrate hawa madems, kwa sababu mkiwa support, mimi nawaambia nimework nao, saizi ndio mnaona hiyo journey tume take through, wataenda World Cup.
How many have faith that Harambee Starlets can go to the World Cup? Hey! How many are ready to be their champions and their fans? Harambee Starlets, hey! Starlets, hey!
So tungependa give vote of thanks to the Federation of Kenya, the president na all the fans, watu wote walitucheer na kila mtu ule ametusupport.
Right.
Thank you so much.
What do you want to tell the president?
Nataka kuambia president tualike tafadhali, very soon tunataka kukuona.
Wajua amesikia, amekuona.
Amesikia, tafadhali
Taja wale watu unakuja nao.
Kwa sababu mnaenda na ni kitu imetufanyikia.
Oh.
Na watu wanaenda wanatuacha hapa.
Na uko na uniform.
Ni vizuri umwambie unaenda na akina nani.
Aya.
Kuja hapa hivi, ongea, ongea sasa pale statement.
Aya.
Wale tunaenda.
Mr. President, asimkuje.
Nyinyi mnaenda na sikuje karibu hivi. Wale tunaenda.
Oh, Mr. President, tunakuja hii jeshi yote.
Yes.
Endelea, endelea.
Tunakuja hii jeshi yote twende.
Sema majina yetu, sema majina.
Hujamaliza, muambie kabisa asikie.
Hata hawa hawana uniform.
Hajasikia? Oh, hata hawa wana uniform, mnataka size yenu ni gani?
Size 8 haendi.
Aendi, size 8 asiende.
Size 8 hapana.
Size 8 anaingilia wapi? Yeah.
Okay.
Tuko free. Tumwambie tuko free.
Yes. Hata si lazima tukue na uniform, tutakaa mtu.
Tutakuja.
Oh, takaa mtu time yoyote Orezo tuko free, tualike.
Yeah.
Kuwa serious.
Kuwa serious.
Wewe.
Sawa?
We are not joking.
Yeah.
Na sisi.
Hapo tunaingilia wapi?
Na Churchill.
Sisi tunaingilia wapi?
Churchill na
Na huyo mwingine. Sema huyo mwingine juu tunaweza muacha hizi tabia zake. Sio lazima tuende na yeye.
Unataka kwenda?
Asante sana. Thank you so much.
Ah, poa.
Thank you so much, Federation. Thanks to the government. Thank you, Serikali. Thanks, everyone. Thank you, fans. Harambee Starlets, ladies and gentlemen. Thank you. Thank you very much.
Nivea Nourishing Body Lotion, 24-hour moisture from the original body care. Same superior care, now in an extra rich body cream. Nivea.
Nikwambia umpe vitu za sukari ndio haraka.
Introducing the finest lady in town, the city girl that you've all come to love. Show your love for the very talented Mammito.
Nilikuwa nimeshikana na Harambee Starlet. Unajua ni wa mtaani. Tulikuwa tuna discuss place tutashikisha. Tutashikishia wapi leo? Saseni lakini mko poa? The truth be told, watu wa Nigeria wanakuanga very ignorant. Very ignorant. Vitu ndogo tu hivi hawakubalingi, hata urogi haiwashtuangi. Anaweza kuja sema, hey wo. Obike, you are a wicked man. Look at what you did to Adama's leg. Now it's a rock. You know, but my mom anakuanga shida time zingine na shida na dressing yangu. You know? Anakuja ananiambia sasa, Mammito, ni nini hizo umevalia watu? Ni nini hizo umevalia watu? Unakaa tu ni kama unatembea uchi. Naambia, hey mom, hizi ni ma design zimetokea. Wacha nikwambie. Wakati wetu mtu alikuwa anavaa nguo refu. The only thing kutoka juu hadi chini imefunika kila kitu. The only thing you could show a man ni uso na vidole. Nothing else. Eh? It was very wrong. Sawa? So the same thing I'm thinking, sisi, which history we are making. Unajua sisi history yetu it's different. Okay, thinking about it, nikipata mtoto, so definitely ndamwita Amanda Dollar. Juu mimi ni Mkikuyu, so lazima pesa ikuwe kwa jina mtoto. So naweza mwita Amanda Dollar. So niko hapo, Amanda. So sisi yetu itakuwa different. Hatutakuwa na kitu ya kusema. Tutakuwa, Amanda umevaa nini? What are you wearing? Eh? Look, you're wearing nothing. You only have shoes on. Is that how you go to church? Eh? Is that how you go to church, Amanda? You know, in my days, we used to wear very decent crop tops that will cover only your chest, you know? And decent booty shorts. Eh? Very decent, very good. Look at you, you're just wearing shoes to church. So, my mom, in the design, it's like a colorless thingy. Like, oh, so you're wearing something on. Oh, all right. But the same thing na, unajua, okay, me, dream yangu ni kuolewa na mzungu. I don't know about you, but hiyo ni yangu, mi najisema. Okay? But sasa, juu ni poa, utapata katoto uta show off, you know?
Hadi mtu anaona katoto kako ko, gai mamitu hiyo ni wanani ko wangu? Ako wangu, naambia nikudanganyie nini? Ni wangu. But that is my dream. But tena inakuwa dream ya wasichana wengine wengi sana. But sasa shida inakuanga kuna wasichana wanaendeanga wazungu for bad intentions. Si kama mimi ati for a family. Wengine ni investment. Kwanza wazazi wao ndio wanawaambianga. Unapata ameenda mamake amemwambia, ameenda kuambia mamake, "Mom, nimepata mzungu." Sema lakini sasa shida ni he's 80-ish, kinda 80-ish, unasikia 80. 80? Si mbaya. 80 si mbaya. Sasa kitu yenye, in fact hata anakucall. Si umeshaona? We enda tu, mimi sina shida, enda uone we. So anakucall times. Mere. Mere. Sema mam. We, ongea pole pole. Ako karibu. Okay. Aha. Unampea nini? Ni nini anakula? Mam sahi anakula apple. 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 Aje, si nilikwambia umpe vitu za sukari ndio haraka. Sasa unadhani ile nyumba tutajenga aje? Unajua si madem weusi na ile rate yenye wasichana wanajibleach, tumekuwa distinct species. By the way, tumekuwa endangered. Endangered. Very soon hata sisi tutapelekwa huko animal orphanage, tumewekwa tu hapo kwa cage. Wanaona the originals. Wako, this is how an African woman used to look like. Good. I love it. Impressing. This a color? Oh, black. Alafu wameandika hapo nje, do not feed them. But I was talking about Mizingu. So they also do the same thing kwa nini? Kwa animal orphanage. They're just amused. Unaenda unamwambia, welcome, this is the Kenyan Animal Orphanage. Or so, this is a lion? Yes. How do you call it in Kiswahili? We call it Simba. Oh, Simba. Simba, that's a nice name. Oh, I think I can call my child that. Simba. You know, it's a strong name. It has a culture inside it. Simba. Jambo. Oh, wakiona kila mtu ni jambo. Habari yako, hakuna matata. Huyo ndio unajuanga huyo ni tourist. Yeah? Alafu bado wako, and what is this? That is a hyena. Oh, hyena. What do you call it in Kiswahili? Fisi. Oh, I can give my child that name. No, I can call him Fisi. No, like Albert Fisi. It's good. Or Jesse Fisi. Oh, you love Jesse Fisi. You love Jesse. And what is that? It's such a beautiful animal. What is that? That is the tour guide. Oh, sorry. I will leave. Bye.
Now there's a guy called Mutua. Where's Mutua? Where's Mutua? This guy who had something. I rarely get presents in this place, I'm telling you. When I bring those big stars here, I just, guy, da. So Mutua had something for us here. All right, you want to see what this is? Where's Jesse? Jesse! Bro, what is this?
Hata baba.
Njoo ushike hapa sanamu ya mjomba hapa.
Wapi hapo?
All right, come, let me hold it. This is wonderful. All right. So hii ulitengeneza aje na nini?
I take pieces of banana fibers and cut them with a razor and stick them.
It took me 7 months to discover this idea. I was thinking about something that I can bring which concerns everybody but which is African. You see, in Kenya, after banana fibers are used, after bananas are eaten, banana fibers are thrown. They only taste tobacco, but I can make this with it. I also took 3 months to perfect the idea. Now it's here.
Isn't this wonderful? Jesse na meno yake yote nje. Mimi na zangu zinakaa ni kama na demonstrate na meno. Jesse, what do you want to tell Mutua before he leaves?
Na sasa Mutua, kwa ile picha kuna mahali uli mix colors. Hii ya juu ilikuwa ikue hapa kwa uso.
Where, sasa?
No, that one is too brown, Churchill.
Yeah.
No, ona, karibia uone.
No, it's all right. It's all right. Yeah. Umesema unataka kutengeneza watu wa aina gani?
Everybody who can appreciate the art. Maina Kageni, Uhuru Kenyatta, everybody. Obama, Bill Gates, everybody in the world.
Yeah. All right. Hao wazungu sina namba zao, hao wengine niko na zao. Sawa sawa. So we'll try to help you as much as we can. And congratulations. Thank you so much. I think tutaendelea from there. Let's appreciate Mutua. Thank you so, so much. Asante. Zamani, when radio was radio, there's a way radio ilikuwa inaanza. Ti, ti, ti. Ehe, ti, eh, ti, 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 ti. Alafu wanafunzi wa siku hizo they had a song. Hata wewe mwanangu, ani hizi ndizo saa. If you know that song, clap once. Sema uzee nayo. Hawa ni walimaliza shule minimum 1990. Hawa ni wale watu walipata D na D ilikuwa yao. Wakapata E na E ilikuwa yao. Kuliko wao wa 2015 juzi, kila mtu alipata A na A si yao. We had a teacher who used to tell us, boys, you rather get a zero and the zero is yours than to get 80 and the 80 is not. Kwa hivyo wale walimaliza 1990 walipata D and the D is there. Say hi. Mulimane jaje kama hii si corruption imekuwa ikiendelea hapa. You know, my dream was to become a mwanajeshi. Oh yes. Wakakuja huko kwetu, unaachua kwa junction, unafaa kukimbia 15 kilometers. Na kuna lori inakufuata hapa. Ukishindwa inakubeba. Ukibebwa wewe huko sasa. Vile nakimbia ndio lori inakaribia. Na inaenda pole pole. Mimi kanifikia nikauliza, hata glucose hamuna. Kaambiwa ingia kwa lori mshenzi wa mara moja. Hivyo ndio nilipewa lift nikafikishwa, hiyo dream ikaishia hivyo. Na the reason nilikuwa nataka kuingia ni juu nilikuwa naona movie za Rambo. Rambo. Siku hizo kila mtu kwa Rambo. Sinema zilikuwa zinaletwa zile wa watoto ketini chini. You know those ones? Where movies on wheels. Movies used to come twice. Actually once a month Oshago. You remember? Munakaa chini, ukisimama kuna jamaa na mayai imeoza. Pa hapa hivi. Sinema inaishia hivyo yako. So hiyo movie ikiisha walikuwa wanaleta Shaolin Temple, 36 Chambers of Shaolin. Ikiisha, sijui kwa nini lakini ulikuwa unatembea hivi, mtu akikugusa huwa huwa. Si watu walikuwa wanapigwa. Nakumbuka nilichelewa madhe nilifika hivi, kesho ni the following day is shule. Nimepeleka mpaka akina sister. Na tumebuy mkate, tumekula mkate ya kesho tumekula leo. Tukiona movie. Hey, iko kwa kitamba. Tena ni zile sinema za macho kwa kitambaa. Unamwona pale hizo huyo jamaa ndio unataka kusikia movie. Shaolin Temple. Wa, wa. Madhe alinishukulia mshipi hivi nikafanya wa. Ile kupigwa nilipigwa. Sijui style ziliishia wapi. Lakini masikio zangu hazikuwa hivi, zilishikwa hivi.
Hazijai change mpaka wa leo. And let's appreciate all our mothers, by the way. Ah, basi tuenda rumba taratibu now, stand by. Coming up.
Acharonyi ni wasi vila bobose nikome kakunda ufu nikome kakunda mnafu nikome machigenywa nikome kila kilamo nikome ni wasi ni wasi ni wasi ni wasi ni wasi ni wasi.
Everybody. Wapi Maroon Commandos? Let's sing along. Oh yeah. Make some noise for Maroon Commandos. Hey, from our forces, Kenya Army. Isn't it amazing that we are an army that can play music? Wait some noise, make some noise for our army. Lieutenant Kombo, tafadhali. Karibu sana na hongera sana. Hongera sana.
Asanteni sana.
Naam.
Nafurahi sana leo nimefika hapa kwa Churchill Show.
Naam.
Na wale wote wapenzi wetu ambao wanajua Maroon Commandos, na washukuru na nawakaribisha. Leo Maroon Commandos iko na nyinyi hapa.
Naam.
Kuna wale pengine hawaje kuiona live. Maroon Commandos ndio hii, si wengine.
Ehe. Miaka ngapi sasa tumekuwa pamoja, mmekuwa pamoja?
Huu ni mwaka wa 46.
46 years.
46 years old Maroon Commandos.
Kutoka mfanye wimbo wa kwanza.
Toka ifanye wimbo wa kwanza, huu ni mwaka wa 46.
Yeah. Yeah. Uvivu ni adui.
Mkubwa kabisa.
Ehe. Ulimbo mwaka gani huu?
Huu wimbo uliimbwa mwaka wa 88.
Ehe.
Ndio.
Ulikuwa mmeulizwa mwimbe na shirika la VOK wakati huo ama
Tuliamua tuimbe huu nyimbo, tupatie watu mawaidha na kulingana na maisha vile yanaendelea.
Naam. Ehe. Hebu wagusishie, manake kuna wengi sana vijana barubaru hawauelewi, lakini vijana wa jana wanakumbuka wimbo wa uvivu.
Mkubwa ya Kenya.
Vijana wa jana ambao wako hapa ambao wanajua huu wimbo, mko wapi? Mko hapa? Unakumbuka? Wapi vijana wa jana, watu wa maziwa ya jana wako hapa wewe? Hey, oh, you can sing along with Maroon Commandos.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa.
Hey,
Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
can you sing along? Hey. Hey.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Oh yes.
Ndio adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu, tujenge taifa.
Jiepushe Mwanangu,
Kumekucha, amka uende shule, ndio msingi
elimu
Hey.
wa maendeleo.
Karani,
Kumekucha, amka uende kazi, na uvivu, tujenge taifa.
jiepushe
Let me tell you, it's so difficult to play that instrument. That memories, Maroon Commandos, ladies and gentlemen, let's appreciate them. Sasa tofauti ya miziki ya hizo nyakati na ukisikiza miziki ya sasa, shida iko wapi na vijana wetu sasa hivi? Maana ndio wako na hit, wanadandia tu kama mat, wanaweka weka. Shida ya hiyo na hii Christina zenyu mlicheza, tofauti ipo wapi?
Shida hiyo ni kwamba vijana wetu wa siku hizi hawapendi kukaa wakatunga mashairi na melody zile zina flow tamtamu.
Naam. Naam.
Time yao ni kidogo, wanakaa kidogo, anacompose nyimbo, anaingia studio, anarekodi.
Naam.
Hauchukui time.
Hebu tuwagusishe Christina, manake hao pia wakuweka weka wanatizama.
Live. And you can sing along. Let me tell you, I know millions of Kenyans are loving this right now. Wale wanaotutazama nje ya Nairobi, loving it.
Stella dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika.
Maroon Commandos. Chorus now.
Siku gani dada utakuja nikungoje sitesheni? Ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka.
Ili ufanye nini? Hey!
Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi.
Hey! Let go.
Yeah, yeah.
Us.
Somebody. Yeah, yeah. Somebody.
Hey!
Yeah, yeah.
Everybody now.
Somebody.
Hey!
Yeah, yeah.
Hey! Hey!
Somebody.
Ladies and gentlemen, the men who serve us diligently, they protect our borders. They work so hard to make sure you and I enjoy ourselves right here in Carnival without thinking, Madhe amelala aje, nyanya amelala aje. Now still you get time to compose some of the best music. Now Bwana Kombo, you see, tumesikiza mziki za kitambo sana. Na wengi wanauliza, have you gone back to studio kutengeneza muziki mpya?
Ndio.
Do you have new music?
Iko music mpya.
Kama gani?
Tuko na ngoma moja inaitwa Shika Kamba ambayo hata iko kwa video CD.
Naam. CD ushafanya already video.
Shafanywa tayari, na iko sokoni.
All right. Naam. Sasa nyi wote ni wanajeshi.
Sote si wanajeshi, tuko mchanganyiko hapa.
Naam. Ehe.
Tuko na wenzetu ambao si wanajeshi lakini tunafanya nao kazi.
Naam. Thank you so much, Commander, right? And 7th Battalion kwa kupatia Maroon Commandos, manake hao wako kazi, eh? So hao wamekuja kuperformia civilians kama sisi, and I think it's an honor for them to perform for us with the uniform. Don't they look amazing? All right. So raise up on our feet and then let's do Kamata Kamba. And thank you so much. Shukran tena sana. Tumalize. Maroon Commandos! Sit up.
Shika kamba, shika kamba, shika kamba.
All right.
We.
Sit, sit.
Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wana komando.
Everybody.
Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wana komando. Jani Maginetu, ninapenda ngoma, ninashinda na kesha na ngoma ya wana komando. Tupane wana maruni, tupane wana komando, tupane twendeni zetu masaa ya mbele. Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wana komando. Wana maruni shika shika kama tupande, twendeni zetu tucheze ngoma ya wana komando.
Everybody now.
Twende tucheze na wana maruni, twende tucheze na wana komando, twende tucheze na wana maruni, twende tucheze na wana komando. Zamale
Haya, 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 goja, goja, goja. We goja. Goja. Wacha ujinga, rudi pale.
Wewe tumemaliza hiyo.
Ukijaribu, hey.
Jaribu. Aki, I dare you. Afadhali unifute leo.
Na hivyo ndivyo huyo kijana alivyoaga kipindi hiki. Tunaendelea na mchezo. Anayekuja sio Njoro. Nani mwingine anakuja on stage?
Wewe Chachi, unajua watoto wanategemea hii uga wewe.